Ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa uongo. Shetani akishakutega namna hii ukategeka kwenye roho ya kiburi ngwa, ukaingia kwenye huo mtego. Ndoa inakuwa mashakani, huduma inakuwa mashakani kwa sababu ameshapata mtaji wa kufanyia kazi. Kwa hiyo akikutega kwenye uongo namna hii, kuna milango saba, roho saba zinapata mlango, zinafunguka namna hii. Yaani akikuweza tu kwenye uongo, kuna roho saba anaziachilia namna hii. Roho ya kwanza ni roho ya mauti. Mtu yoyote muongo amebeba roho ya mauti. Kwake kuua sio kazi, ataua kiroho na ataua kimwili. Muongo. Nikupe mifano michache. Angalia kwenye Luka sura ya 14, sura ya 3 mstari wa 14. Luka, wakati Yohana anahubiri watu waache dhambi zao waufuate ufalme wa Mungu, Luka sura ya 3 mstari wa 14, maaskari wakaja wakamuuliza, na sisi tufanyaje? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshitaki mtu kwa uongo, mtoshewe na mishahara yenu. Sasa askari anapombambikizia mtu kesi akamshtaki kwa uongo, yule mtu akaenda kule akashtakiwa, anaweza akapewa hukumu ya kifo kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Yesu alipewa hukumu ya kifo kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Shetani akishapata nafasi kwenye ulimi wako, akaweka ngome yake ya uongo, roho ya mauti inafuata, mlango unafunguka namna hii. Ndio maana walimsingizia Yesu, walisema uongo, wakamuua. Nenda kaangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 11. Walimsingizia Stefano, wakasema huyu tumemsikia anamtukana Mungu na anamtukana Musa. Unajua ile roho ya uongo ikafanya kazi, ikafungua mlango wa mauti namna hii. Wakashikwa na uchungu, wakarusha mawe, wakampiga Stefano mpaka wakamuua. Mtu mwenye ulimi wa uongo amefungua mlango wa roho ya mauti. Anaweza kuua mchungaji wake, anaweza kuua baba yake, anaweza kuua jirani yake. Uongo umebeba mauti, hauna huruma. Nenda kaangalie kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 18. Nabii mzee akamdanganya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu alipewa maelekezo kwamba unapokwenda huko usile wala kunywa, kafanya nilichokutuma, ugeuze urudi. Yule nabii mzee akamwambiaje? Akamwambia, na mimi ni nabii kama wewe, Mungu ananitumia. Malaika amenitokea ameniambia rudi, ule unywe. Kumbe anasema uongo. Aliporudi yule mtu anakula na kunywa, neno la Bwana likamshukia saa hiyo hiyo, akamwambia utakufa kwa sababu hujatii maagizo ya Bwana, kwa sababu amedanganywa. Akafa kimwili na akafa kihuduma. Roho ya uongo inafungua mauti ya kihuduma na mauti ya kimwili, physical. Ndiyo maana shetani alipomtumia nyoka kupeleka roho ya uongo namna hii, ile roho ya uongo ilienda ikaachilia mauti kwenye macho ya ndani ya Eva. Macho ya ndani ya Eva yakafa. Eva akawa haelewi mapenzi ya Mungu tena. Unapobeba roho ya uongo, roho ya uongo inafungua roho ya mauti. Roho ya mauti inakuja inapofusha fikra zako, inaua fikra zako ambayo ndio macho ya ndani. Neno mchungaji atahubiri hapa, lakini litapita huku, litakwenda huku. Kwa nini? Roho ya uongo iliyobeba imeua macho yako ya ndani, ufahamu wako wa ndani imeua. Kwa sababu hiyo hutakaa uelewe chochote cha Mungu aliye hai. Ndio maana nakwambia masomo haya, shetani ana hasira kubwa. Joka limesimama namna hii, linatema sumu namna hii, kwa sababu hapendi, kwa sababu anajua watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, mapepo yanaachia, kwa sababu lenyewe linatema sumu namna hii. Unajua roho ya uongo imebebwa na nyoka. Kwa hiyo roho ya nyoka hiyo ikiachilia, inaachilia sumu, ikiachilia sumu inapofusha utu wako wa ndani. Huwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Sumu ya joka. Ndio maana unaweza ukaona unamwombea mtu hapa, mtu anabimbilika namna hii, anasema nini? Roho ya nyoka iko ndani yake. Kwa sababu hiyo Akitamka maneno yake anafarakanisha kanisa tu, kwa sababu yale maneno yana sumu, yana sumu, yana sumu, yana sumu. Kwa sababu nje mnamuona ni mzuri, ndani ana roho ya nyoka, ulimi ni wa uongo, ametoa hapa kaweka kule, kaweka kule, ni wa uongo. Ndio maana shetani hatapenda wewe usikie mafundisho haya, kwa sababu lazima mapepo ya uongo yanaachia. Yakiachia, tumeua biashara yake, tumeua biashara yake. Ndio maana muombee sana mchungaji wako. Mungu akikupa neema, muombee sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya pili inayofunguka, aya ya Roho Mtakatifu nisaidie, sijui nitafika wapi. Roho ya pili inayofunguka ni ukosefu wa uaminifu. Mtu muongo sio mwaminifu. Mithali sura ya 12. Mithali sura ya 12 mstari ule wa 22. Mithali sura ya 12 mstari wa 22. Anasema midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Maana yake mtu mwenye ulimi wa uongo sio mwaminifu hata kidogo. Sio mwaminifu hata kidogo. Anaweza sio mwaminifu kwa mume wake, anaweza sio mwaminifu kwa mke wake, anaweza sio mwaminifu kwa mchungaji wake, anaweza sio mwaminifu kwa waumini wake, anaweza sio mwaminifu kwa Mungu. Mtu mwenye ulimi wa uongo sio mwaminifu, kwa sababu ni mdanganyifu. Lakini roho ya tatu ni roho ya uchonganishi. Mtu muongo, yani Ibilisi akishapata mguu ta akakupata kwenye uongo, lazima ujue roho ya uchonganishi inaambatana na wewe. Lazima roho ya uchonganishi itakufuata, kwa sababu mlango tayari umeshafunguka namna hii. Unatoa maneno huku, ndani ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya nne ni unafiki na kujipendekeza. Unafiki na kujipendekeza. Angalia ile Zaburi ya 62 mstari wa 4. Zaburi ya 62, Zaburi ya 62 mstari wa 4. Anasema hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo, kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani. Huyu mtu ni mnafiki. Anasema kwa kinywa chao hubariki, lakini moyoni analaani. Anatuonyesha sura tofauti kwenye mdomo, moyoni anakusagia meno. Mnafiki. Angalia Timotheo wa kwanza 4:2. Timotheo wa kwanza 4:2 anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Hawa ni watumishi wanaowadanganya watu kwa mafundisho ya uongo. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wanachomwa dhamiri zao, wanajua wanachosema ni uongo, kwamba wanawapotosha watu kwa mafundisho ya uongo, wanachomwa mioyoni mwao, lakini wamejaa unafiki, wanaendelea kufundisha namna hiyo. Lakini roho ya ngapi? Ya tano ni dhuluma. Mtu muongo, yani amefungua mlango wa udhulumaji, lazima akupige tu, lazima akupige kwa sababu ni muongo, lazima akudhulumu. Ndio maana Yakobo alidhulumu haki ya mzaliwa wa kwanza ndugu yake, alienda akadanganya, akadhulumu. Shetani alidhulumu haki ya wakina Hawa na Eva ya kutawala. Alichukua utawala kwa kuwadanganya, akawapora haki yao ya kutawala, akawapora waliopewa na Mungu. Mtu muongo ni mdhulumaji, mtu muongo ni mpigaji, mtu muongo lazima atakudhulumu. Lakini roho ya sita ni uzushi. Roho ya sita ni uzushi. Angalia kwenye kile kitabu cha Kutoka Kutoka sura ya 23 mstari ule wa kwanza, anasema usivumishe habari za uongo. Hebu mwambie jirani yako, usivumishe habari za uongo. Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu Shahidi wa udhalimu. Kuna watu wakipata maneno tu hawana uhakika ni ya kweli au ni vipi, wanayavumisha. Biblia inatuambia mtu muongo ni mvumishaji wa maneno, ni mzushi. Shetani alizusha kwa wakina Hawa dhidi ya Mungu kwamba Mungu amewadanganya tu kwamba mkila hii hamtakufa. Anazusha uongo. Walivyokula ilikuwaje? Walikufa. Shetani nini? Ni muongo. Kwa hiyo alizusha. Wewe huo ulimi wako jiulize, umeshazusha mangapi kwa ajili ya bosi wako? Umeshazusha mangapi kwa ajili ya mmeo? Umeshazusha mangapi kwa ajili ya jirani yako? Umeshazusha mangapi kwa ajili ya kanisa lako? Umeshazusha mangapi kwa ajili ya kiongozi wako? Umeshazusha mangapi kwa ajili ya mchungaji wako? Roho ya uongo. Ndio maana Mungu alipomwangalia Anania, akamwangalia na Safira namna hii, anakuja mkeo Anania namna hii, anaongea uongo. Mungu akacheke akasema, kama shetani ameshamjaza huyu uongo, basi huyu anaweza kufanya chochote. Huyu anaweza taka mzushia mtumishi wangu Petro kwamba amembaka huyu, kwa hiyo siwezi kumwacha. Akampiga akafa saa hiyo hiyo. Kwa sababu hebu fikiri, ameitwa na Petro, Petro anamkaribia, kwa nini umesema uongo, unamdanganya Roho Mtakatifu? Na yeye ana hasira kwa sababu sio yeye saa ile, ni roho ya uongo iliyojazwa ndani yake. Kwa hiyo ana hasira na mchungaji wake, kwa nini ananisema sema? Kwa nini ananiambia ambia namna hii? Limefura namna hiyo. Kwa sababu sio yeye. Anaweza akatoka akaniambia, mmeona mchungaji aliniita ofisini, alitaka kunibaka. Kwa sababu sio yeye. Mungu akaona mtu wa namna hii sio wa kumwacha, akaua saa hiyo hiyo, kwa sababu mtu muongo ni mzushi. Wewe umezusha mambo mangapi kwa watu unaowachukia kwa sababu tu walivyokufanyia ukaanza kuzusha? Hapana, mtu wa Mungu, wewe ukumbiwa hiyo shida ni huo ulimi wa uongo, acha hiyo. Twende kwenye toba mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nimeteswa kwa miaka mingi sana na ulimi wa uongo, nimefungiwa kwenye kifungo cha uongo, shetani ameujaza moyo wangu uongo mpaka vitendo vyangu vimekuwa sivyo tena. Roho hizi zote ziko ndani yangu, ni swala la muda tu kujidhihirisha. Lakini roho ya mwisho ya saba ni roho